Karibuni sana wapendwa, karibuni katika kitabu chetu cha Mathayo ambayo last week tulifanya mstari wa kwanza mpaka wa 19 na leo tunaendelea na mstari wa 20 mpaka 30. Kama last week, hii mistari sio mirefu sana, lakini tunaomba kwa neema ya Mungu, naamini Holy Spirit atatufungulia kitu ambacho tutaweza kujifunza.
Amen.
Nimeigawa hii mistari iko 10 jumla, kwa hiyo lakini nimeigawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni mstari wa 20 mpaka wa 24, nyingine ni mstari wa 25 mpaka 27 na nyingine 28 mpaka 30. Kwa hiyo ningeomba kama kawaida tuendelee tuanze kusoma alafu tutafanya discussion. Tutasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Yesu nitasoma kama ilivyoandikwa, mstari wa 20 nitaanza. Yesu akaanza kuikemea miji ambamo alifanya matendo mengi ya ajabu, kwa maana watu wake hawakutubu. Ole wenu watu wa Korazini, ole wenu watu wa Bethsaida, kwa maana kama matendo makuu yalifanyika kwenye miji yenu, yangelifanyika Tiro na Sidoni, watu wa huko wangelikuwa wametubu tangu zamani na kuvaa magunia na kujipaka majivu. Lakini nawaambia, siku ile ya hukumu itakuwa nafuu kwa Tiro na Sidoni kuliko itakavyokuwa kwenu. Na ninyi watu wa Kapernaum, mnadhani mtainuliwa hadi juu mbinguni? Mtashushwa hadi kuzimuni. Kwa kuwa kama mambo makuu yaliyofanyika kwenu yangalifanyika huko Sodoma, mji huo ungalikuwa upo hadi leo. Lakini nawaambieni hakika, siku ile ya hukumu itakuwa nafuu kwa Sodoma kuliko itakavyokuwa kwenu. Karibuni kwako moderator.
Amina. Ninawakaribisheni wote wenye mafunuo, wote ambao wanachangizo, naomba kunyoosha mkono kama kawaida yetu, alafu tuendelee. Karibu Jeni, umejimute.
Shalom wadada.
Shalom.
Shalom.
Mimi kuna kitu kimoja ambacho kuna vitu kama vichache mimi nimeviona katika hii mistari. Cha kwanza nimeona kwamba hapa limeongelea swala la toba, japokuwa Yesu alionyesha miujiza, lakini wale watu walikuwa kuna yani wana shingo ngumu.
Mm.
Walikuwa na shingo ngumu, waliona miujiza lakini bado hawakutaka kufanya nini? Kumrudia Mungu. Kumrudia Mungu maana yake ni nini? Kwamba dhambi zilikuwepo na miujiza ilikuwepo, lakini kwao wao waliona bora ni dhambi iendelee. Umeona? Na kingine tena nilichokiona hiyo kwamba yani hiyo miji hiyo ukiangalia vizuri ni ndiko kuna hiyo miji yote iliyotoka, siwezi kukumbuka nani alitoka Petro na nani alitoka mtoza ushuru. Kwa hiyo ni miji ambayo ilikuwa inamjua Mungu tayari na waliona miujiza kutokana hata na wanafunzi wao, yani ndio ilikuanzia. Kwa hiyo pamoja ndiko yani huduma ya Yesu ilikuwepo, lakini still wale watu walikuwa na mioyo migumu sana. Umeona? Kwa hiyo wao walishathamini dhambi, kwa hiyo ndio maana alikuwa ana compare na Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora na miji mingine hata ile aliyoenda Ninawi, walikuwa hamjui Mungu hivyo, lakini waliposikia tu Mungu hivi na hivi wakamrudia Mungu, wakavaa magunia na wakaomba toba. Umeona? Na Sodoma nao japokuwa hawakupata hii neema ambayo walikuwa hii miji ambayo wameona kama mtoza ushuru alikuwa na huko na Petro, hawakuona kama huduma ya Yesu ilivyokuwepo vile. Kwa hiyo hata kama wao wakihukumiwa haitakuwa kama hawa. Nyinyi mliiona miujiza na Yesu alikuwepo hapo na huduma ilifanyika hapo. Kwa hiyo inatufundisha na sisi vile vile, japokuwa tunamjua Mungu, tujaribu kukaa na hizi dhambi, tunapotubu tusirudi tena, kwa sababu tunalisikia neno la Mungu na tunaendelea kutenda yale, moto wetu utakuwa ni ule moto wa milele.
Amen.
Mbarikiwe. Na hiyo ya mwisho ni kujiinua.
Amen.
Hii miji naona ilikuwa inajiinua, yani ilikuwa kama ina yani ya kujiinua. Mimi nilivyoona mimi, I'm not sure. Kwa hiyo kitu chochote cha kujiinua kinashushwa chini kabisa moja kwa moja, ambao hata sisi kuna vitu vingi tukivipata au tukiwa tuna huduma nzuri au kifinancial tuko vizuri, we need to be humble, kwa sababu Mungu akiamua kutushusha tutatoka kule juu mpaka chini.
Mbarikiwe na Bwana.
Amen.
Amen.
Karibu Victoria and then karibu Anna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amin, amin.
Amin. Na naongezea hapo aliposema Sister Jane kwamba sometimes tunapokuwa ninaangalia adhabu yao ilikuwa nini mpaka Mungu akawa na demand a lot from them, kwamba ni kwa nini yani Mungu anataka much from them, kwa sababu kama Jane alivyoelezea, walimuona Mungu, walilijua yani waliliona neno lake, waliona hiyo miujiza, waliuona mkono wa Bwana na bado haikuwashtua, wakaendelea kuwa ignorant, si ndio? Lakini kitu kimoja nafikiri Prof aliongea katika chat, either katika chat au katika mafundisho, mstari wa Luke 12:48 unasema kwamba from everyone who has been given much, much will be demanded, and from everyone who has been entrusted with much, much more will be asked. Sometimes tunakuwa kujua mengi ni Mungu atadimandi mengi kutoka kwako, kwa sababu kuna nchi zingine, yani nikiangalia ulimwengu ulivyo, kuna nchi nyingine katika nchi za Kiarabu huko hawaruhusiwi hata kuhubiri neno la Mungu, wako yani ni kama wamefungwa, ni kama wako gerezani, hata kama ni Wakristo lakini wako gerezani kwa namna fulani. Lakini angalia sisi maisha tunayoishi, tuko huru kusoma neno la Mungu, tuko huru kuhubiri, tuko huru kuevangelize, tuko huru yani kufanya kazi ya Mungu kama alivyokuwa anaongoza maombi Sister Anna, kwamba tusiwe tunafanya vitu vinakuwa wasted kwa sababu tunatakiwa tuwe wengi, watu wako 100 na, lakini ikifika kazi ya siku for real, yani kufanya kazi ya Mungu tunakuwepo wangapi? 5, 6, 10, umeona eh? Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba mahali ambapo tumepewa kikubwa vile vile Mungu atadimandi kikubwa kutoka kwetu. Na mimi najifunza hapo kwamba hii freedom tuliyopewa tusi abuse, we shouldn't take it for granted, kwa sababu tukumbuke kuna watu wengine kule watakuwa na sababu ya kusema kwamba sikuweza kufanya hivyo, lakini sisi hatuna sababu, tuendelee kumtumikia Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen, amen. Kabla sijamkaribisha Kuifiana, labda nami niongezee hapo tu kidogo kwamba hapo pananifundisha kitu na mimi kwamba kwa sisi ambao tuko labda hizi nchi zilizoendelea, kuna kitu kinaitwa kwamba lazima uijue, sijui kwa nchi nyingine, lakini kwa England ni lazima ujue sheria ya nchi hii. Kuna vitu ambavyo huwezi kusema kwamba oh, sikujua, kwamba ukawa excused. Na hata majaji wanakujaji zaidi pale unapojulikana umejua kitu alafu ukavunja sheria, na ndio maana nakwambia you've broken, I mean you break the law. Sasa na hapa naona kama wao walikuwa wanaambiwa kwamba mmeona hiki, mmeona hiki, mmejua hiki, mmejua kile, kwa nini mmevunja sheria? Ambacho naona kwamba ni hata sisi kuna vitu vingapi ambavyo tukianza kujiangalia sasa hivi sisi wenyewe personally kwamba Mungu amekutendea kitu gani ambacho leo unakuja kufika sehemu unakata tamaa tena, au unaona kwamba God did the other thing before, lakini kwa sasa hivi kuna kitu kigumu, una doubt. Mpaka wengine tunafika sehemu tunamdoubt Mungu kwamba kama Mungu kweli anasikia, mbona nimeomba, mbona nimefanya hivi? Kwa hiyo naona hapa huu mstari unaosema, lakini nawaambieni siku ile ya hukumu itakuwa nafuu kwa Sodoma kuliko itakavyokuwa kwenu, ambako na mimi nasema kwamba kumbe kwa sisi ambao tumejua more na kwa sisi ambao tumefanyiwa mengi personally, itakuwa mbaya zaidi kuliko wale ambao hawakujua. Mungu atusaidie. Karibu Ifiana.
Amen. Mungu awabariki watumishi. Naona mmesema na I'm just amazed kwa just to bring you back kwenye maombi yetu ya leo. Tulikuwa tunaombea the same thing. Unajua, unresponsiveness to the voice of God is the characteristic of this generation. Tuko tunasema kama alivyosema Sister Victoria, tuko 114, lakini wanao attend to the word of God wako wachache sana, na yamkini mnatuma kila siku viongozi zile links kwamba sikilizeni masomo, lakini how many of them wanasikiliza? Look at the city of Capernaum. It was the town of Jesus. Ukienda Israeli inaandikwa Capernaum, the city of Jesus. Ndio sehemu ambayo Yesu alikaa. Kwa hiyo walikuwa ni first time to experience the miracles of God. Lakini you know what happened? It was the same thing, unresponsiveness. His own city, the headquarter, wanaitaka the headquarter of the army of salvation. They had seen and heard of the Son of God. Walikuwa wanaishi nao. Na ndio maana Yesu alikuwa na uchungu sana kuhusu Capernaum. Look at, alisema kama zile cities nyingine.
Listen, they did not attack Jesus. They did not drive him from their gates. They did not seek to crucify him. They simply disregarded him. Kumbe ukisikia ukiwa kwenye sehemu madhabahu alafu uka disregard the word of God, adhabu ni kubwa kuliko hata Sodoma na Gomora. Mungu atusaidie sana ku disregard the word of God. Mnapokuwa katika madhabahu, neno linaachiliwa, mnakaribishwa, bado mna ignore. Namshangaa Mungu ametuleta katika maombi haya, kumbe ndio alichokuwa anakuja kufundisha Sister Pamela. Yesu atusaidie sana, tunahitaji kuomba kina mama. Amen.
Amina, amina. Karibu Sister Kanana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuongezea tu, yani ukiangalia hapo inakupa ile confidence kwamba God is just and fair. Is a fair judge. Kwa sababu anaangalia hata kama upande ule kwamba okay, you've been doing well, but how well are you doing? Fold, person or 60 or 30, kwa anaangalia to that level. Kwa hiyo tujiangalie, woe to us, kwa sababu sisi we have the Holy Spirit. Kwa hiyo tujiangalie sana, kwa sababu sisi we have even more. Okay, there are Jesus going around with them, lakini now sisi the Holy Spirit lives within us. Even for us it's even a war, a big war. Asante.
Amen, ubarikiwe sister. Karibu Sister Pam, uendelee.
Asante, asanteni sana. Mungu awabariki kwa michango mizuri sana sana sana. Siko mbali sana na nyie, lakini nitaeleza tu kirefu kidogo, nitarudi nyuma kidogo. Kwa mfano, tumekuwa tukiona Israel wanavyomkataa Masihi, lakini kama wachache tulivyosema kwamba hata sasa hivi kwa kweli ni kitu ambacho tunakishuhudia, especially katika hizi nchi tunazoishi. It's very common, yani wanamkataa huyu Mungu wetu wa kweli wazi wazi. Inasikitisha sana kwa sababu kwa kweli wao ndo walikuja kufanya umishonari wakamtuintroduce Yesu, lakini sasa hizi wenyewe ndo wanaanza wanamkataa kwa kweli. Tunaona Israeli walimkataa why? Walikuwa wameshikiliwa sana sana na hizi dini za mapokeo kutoka kwa walimu wao wa Mafarisayo. Mapokeo ambayo mfumo ulikuwa umeitwa, sorry.
Endelee.
Kuna huo mfumo ulikuwa unaitwa huo mfumo wa Kiyahudi au Uyahudi wa Kifarisayo, Pharisaic Judaism. Walikuwa na huo mfumo ambao ulikuwa unategemea sana matendo yao na yani matendo na kazi zao zilikuwa zinategemea sana sheria, na hizi sheria walikuwa wanaamini kabisa ndo zinampendeza Mungu, sheria ambazo zilikuwa nyingi nyingi, ambazo kwa kweli nyingi walikuwa wameziongeza za wanadamu. Hizi walikuwa na hii Mishnah ambayo na profesa alitueleza vizuri sana kipindi alichofundisha, alifundisha kuhusu hii Mishnah, mapokeo yao, wanaweka mapokeo ya wanadamu zaidi pia, na waliweza kukaa sana, na ilikuwa vigumu sana kutoka kuachia hizi sheria zao kwa kutoka huku, ndio maana walikuwa hata kufunguka mioyo yao ilikuwa vigumu. Kwa kifupi, mioyo yao ikawa ni migumu sana, umeelewa, ikawa migumu. Hata last week tulijifunza kuhusu hiyo mioyo yao migumu. Kwa hiyo wapendwa, tufahamu kwamba, naomba tu nielezee pia mioyo migumu ya kiroho, mioyo migumu wa kiroho, yani moyo mgumu wa kiroho huhitaji kuwa mbaya sana, sijui mkorofi au sijui mtu asiye na dini, no. Moyo mgumu wa kiroho ni ule ambao unafungwa, unakuwa haujui ukweli kuhusu Mungu wa kweli. Mtu anaweza kujiita Mkristo lakini akawa na moyo mgumu. Unaweza kuwa na dini nyingine, utashangaa mtu mwingine ana dini na ambayo sio ya Kikristo, sio ya Mungu wetu wa Biblia, lakini akawa na moyo wa wazi wa kupokea, wa kutaka kupokea. And of course kuna wasio wa Kristo, kuna wasio waamini wa dini yoyote na bado ni wagumu vile vile kusikia, kutaka kusikia neno. Kwa hiyo kama hapo mwanzo tunavyosema, tumeona nilivyosema kwamba tunaona sana sisi tuna experience wazao au kwa sababu wanaweka wazi wazi kwa hizi nchi zetu tulizoko huku. Lakini saying that, hata Tanzania wapo, mimi namfahamu kuna mzee mmoja yuko huko kijijini, anakuaga yuko Mwanza huko, yeye haamini kama kuna Mungu huyu, ana wa Kristo. Ukimwambia mimi ni Mkristo, anakuuliza umewahi kumuona huyo Mungu? Unajua, yani ameshashikiliwa na mizimu, yani anaamini ile miungu ya mababu na moyo wake umefungwa, huwezi kumbadilisha na kwa sababu yuko attached tayari na hiyo miungu. Kwa hiyo nafananisha pia hata na wao Waisraeli walikuwa attached na hizo sheria zao na hizo dini na sheria zao, ndio maana mioyo yao pia ikawa migumu kumpokea Yesu. Kwa hiyo moyo ulio wazi uko tayari kubadilika, uko tayari kusikiliza, uko na hamu ya kupata ukweli. Nitatoa mfano yule mama Msamaria yule wa kisima, Rebeka anampendaga sana.
Huyu mama alikuwa wazi, alikuwa open, alikuwa tayari kumsikiliza Yesu. Yesu akamsikiliza Yesu na aliwekwa huru na alikuwa tayari akaenda akahubiri Injili, akahubiri, akatangaza habari za Yesu. Kwa hiyo moyo mgumu hauko hivyo, hauna hamu ya kupata ukweli, na ndio Yesu alikutana na hao Waisraeli siku hizo ambazo walikuwa na mioyo migumu. Na ndio maana Yohana Mbatizaji na Yesu wote wakaja wakasema tubuni na kuamini, sababu hawa watu walitakiwa watubu na wageuke. Toba tunafahamu wote ni kugeuka. Toba ni kugeuka, ni kutoka kwenye upande wa giza kwenda kwenye nuru na kuacha njia mbaya, kama inavyotuambia mfano kusoma ni Mambo ya Nyakati ile 2:7-14 ambayo inatuambia ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, watatafuta uso wa Mungu na kuziacha njia mbaya, Mungu anasema atatoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo walitakiwa wageuke kutoka kwenye hiyo dini ya Mafarisayo ambao walikuwa wakijihesabia haki na wakashindwa kupokea ufalme kwa imani. Amen.
Amen.
Kwa namna fulani tunaweza kusema Israeli walijua mengi sana juu ya Mungu na kidogo sana juu ya wenyewe kupokea ukweli. Kwa mfano, mnakumbuka yule mtu tajiri kwenye Marko, nadhani kwenye Marko 10, alimuuliza Yesu, nifanyeje kuingia kwenye ufalme wa milele? Kumbuka Yesu akamwambia kwamba umezishika amri, unajua nini kuhusu amri? Kuhusu amri. Yule mtu akasema ni kwa majigambo yote, akasema nimezishika hizi amri zote za tangu nikiwa mtoto. Lakini nakumbuka Yesu akamwambia, akamwangalia kwa upendo, akamwambia umepungukiwa kitu kimoja. Kwa hiyo wapendwa, Mungu atusaidie sana tuweze kufunuliwa mapungufu ambayo tumepungua, yani tumepungua, tuwe wazi kupokea na Mungu atuonyeshe, atufungulie mapungufu ili tuwe na moyo wa kupokea zaidi na zaidi. Kwa hiyo kuanzia mstari wa 20 ukiangalia mstari wa 20, tarudi mstari wa 20, tunaona hukumu ya Yesu, na hukumu ya Yesu inaonekana kabisa sio nzuri. Yesu anaikemea miji ambayo kama wengine wote mlivyosema, mliotoka kuchangia, anaikemea hii miji ambayo alifanya miujiza yake mingi. Yesu anaishutumu hii miji mitatu ambayo ni miji ya Galilaya, hii Korazini, Bethsaida na Kapernaum. Kapernaum ni mji ambao Yesu aliweka makao yake pale. Mnakumbuka tulisoma huko nyuma kwenye Mathayo 3 ambayo inasema Yesu aliondoka Nazareth akaenda kuishi Kapernaum. Kwenye Mathayo 4:17 tulisoma ikawa inasema kwamba tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. So Kapernaum ni mji ambao Yesu alifanya huduma pale, alitumika, alionyesha matendo makubwa sana yalifanyika pale, lakini wakaendelea kuwa wagumu. Pia hiyo Korazini na Bethsaida ni miji ambayo Yesu pia aliendelea kutumika sana, akaonyesha miujiza. Na mnakumbuka yule kipofu yule ambaye aliponywa huko, ilikuwa ni huko Bethsaida, aliponywa huko Bethsaida. Kwa hiyo Yesu alionyesha miujiza kama hiyo. Lakini pia saying this, wakati natafakari hapa nikakumbuka tu kwamba nadhani Roho Mtakatifu alinikumbusha, kwa sababu unaweza ukashangaa hawa watu wanaona miujiza inakuwaje, mbona wabadiliki? Tukumbuke shetani naye ana miujiza. So sometimes unajua yaani kama hujafungua moyo wako kwa Yesu, umefunga tu kule, unaweza ukastukia muujiza wa Mungu inakupita na usielewe. Kama nimetoa mfano wa huyu mzee huku Tanzania, yeye anaamini kabisa kwamba wale mizimu yake ile ya mababu wanaamini ile miujiza yao, wanaamini wao ndio Mungu. Kwa hiyo yani amefunga. Kwa hiyo tukumbuke mfano mwingine ni wa Musa na Farao. Unakumbuka pale Musa alitupa ile fimbo ikageuka ikawa nani, ikawa nyoka. Na nani, na wale wachawi wa Farao nao walikuwa walitupa fimbo zao, lakini nyoka wa Musa akawa nani, akawameza. Lakini at the same time baada ya hapo bado wakaendelea kuwa na hiyo mioyo migumu anyway. Kwa hiyo tukiendelea kuona kwamba Yesu, yani kwa kutafakari hapa Yesu, tunaona Yesu anafanya miujiza na anataka toba ifanyike. Kwa hiyo hii anaongelea hizi nchi, lakini hii tunaweza kuchukulia kama mtu, inaweza kuwa mimi na wewe. Hii unajua je, tunapopokea miujiza tunatubu? Je, tunapopokea miujiza tunaacha, tunageuka, tunaacha zile njia mbaya eh? Kwa sababu utakuta mtu unaenda kwenye miujiza unaombewa, unarudi, unaombewa miujiza unapona, unaumwa unapona, unapata sijui una shida ya kitu gani, unaenda unarudi tena. Yaani unamfanya Mungu kama mganga wa kienyeji. Amen. Kwa hiyo tuombe neema, tuombe sana neema hii kwamba mtu atakapopata yani muujiza, hata kwa ndugu zetu, jamaa, marafiki, tunaona hata Mungu atupe hii neema, kwa sababu kwa kweli lazima Roho Mtakatifu saa ingine ahusike kwenye toba. Kwa hiyo Mungu atuendelea kuombeana hii neema tuweze kupata toba kamili na jamaa zetu pia wanaotuzunguka. Kwa upande wa Israeli tunaweza tukasema kulikuwa na mpango wa Mungu pia at the same time kwa kumkataa Yesu, kwa sababu akaishia akaenda msalabani Kama Paulo ambavyo anavyosema, kwa kumkataa kwa Israeli mataifa tumepata Injili, na maandiko yanasema kwamba hatimaye Wayahudi wakampokea Masihi katika siku zijazo ili wapate rehema. Kwa hiyo ukiangalia kwenye verse hiyo inakuja 21, Yesu anaiambia hii miji, anaikemea. Hapa Yesu nimeona, unaona katika pande, unamwona Yesu kwa upande mwingine. Yesu alikuwa ni mpole, nakumbuka kwamba tutasoma hata anavyosema kwenye ile story ya tujifunge nira yake kwamba anasema ni mpole, mnyenyekevu. Tunajua ni mpole, huko nyuma pia amewabembeleza, lakini hapa amekuwa firm, yani ameonyesha ni judge, he's a righteous judge, anaonyesha haki, yani kwenye dhambi hataki mchezo, anasema ole. Kwa hiyo anaambia mnadhani mtakuwa na nafuu katika hii adhabu eh? Mnadhani Mungu atawapendelea labda kwa sababu nyinyi wana wa Israeli au kwa sababu nyinyi mna agano la Mungu, lakini you don't care things of God. You take Injili, you take things of God for granted. Kwa hiyo na mmeona miujiza lakini bado mmegoma kuamini. Yesu anasema ole. Yesu anawaambia hukumu yao itakuwa ni kubwa sana, watu ambao walipata fursa na kusikia neno la Mungu na kuwaona miujiza, kama wengi hapo ambao mmesema. So wale wanaopokea miujiza tunaole kuliko wale ambao Mungu hajafunua wakaona miujiza. Ila wale ambao hawajasikia neno la Mungu kabisa, sio kwamba watakuwa justified, no. Yesu anasema hukumu yao haiwezi kulinganisha na wale waliopata fursa na kusikia Injili, kuona miujiza, Injili ambao wameona pia miujiza wakaikataa. Kwa hiyo tunaona hii sasa, kama alivyosema Kanana, yani sisi sasa hivi ndio kuna fursa nyingi sana sana. Holy Spirit is with us. Kuna vitu vinaonekana mabarabarani, hata kwenye ma TV tunaona kwenye simu zetu, tunaona watu wanaona, sisi tunaona, watu wanaona. Area nyingine ambayo mimi waga naogopaga sana na nisikitisha ni hospitali, kwa sababu hospitali kuna watu wanapona kwa miujiza, watu wanapona kwa sababu mtu anaomba, unamwambia daktari, nimeomba, especially huku daktari, wauguzi wanaona ile miujiza, mtu amepona bila treatment. Kuna magonjwa mengine yanahitaji dawa, lakini utakuta mtu anyanywa dawa na amepona, anarudi kushuhudia, lakini ukisema ni Mungu tena ndo watazidi kukujudge kwamba huyu wanakuona kama una delusion, wanakuona una ingia vitu ambavyo sio kichaa, lakini Mungu atuhurumie sana sana sana. Naona hapa Yesu anatoa mfano wa toba, ya toba ambayo inaweza kufanyika, toba ya kweli, toba ya kupondeka moyo. Unaona, eh? Anasema kwamba wangelishavaa mavazi ya gunia na kupaka majivu. Na kupaka majivu ili kuridhisha kujuta kwao. Amen. Kwa hiyo mfano nadhani ni dada Jeni umeongelea huu mfano, ni kama mfano wao watu wa Ninawi. Walitubu kwa mahubiri ya mtu mmoja tu. Imagine mahubiri ya Yona, wakatubu, wakageuka mbele za Mungu, mji mzima ukafunga na kuomba, tena kwa ujumbe wa Yona ambaye akihubiri for days. Lakini Yesu hapa anaonyesha yupo mkubwa, yuko mkubwa kuliko Yona, na yeye sio tu anahubiri, bali anafanya matendo, na yale matendo ni mkono wa Mungu kabisa ambao ulikuwepo hapo, lakini bado. Kwa hiyo hapo ninachotaka kusema, wapendwa wetu, wapendwa wangu, Yesu anaonyesha kwamba hukumu tofauti zitategemea na fursa watu watakazopata katika kusikia neno la Mungu. Kwa wale waliosikia Injili wakafanya mioyo itakuwa migumu, ni tofauti na ambao watasikia na ambao hawatasikia neno la Mungu kabisa. Nimependa pia Viki umesema scripture ambao umeisema, nitaisoma tena, umesoma kwa Kiingereza, nitaisoma tena kwa Kiswahili. Luka 12:47 mpaka 48 inasema hivi: na mtumishi ambaye anafahamu mapenzi ya bwana wake na asijiandae wala kufanya kama apendavyo bwana wake, pia ataadhibiwa vikali. Lakini mtumishi ambaye hafahamu anachotakiwa kufanya na akafanya kitu kinachostahili adhabu, atapata adhabu ndogo. Mungu atatarajia vingi kutoka kwa mtu aliyepewa vipawa vingi, na mtu aliyekabidhiwa vingi zaidi atadaiwa zaidi. Kwa hiyo tuna imagine, unafikiria kitu kama ushoga, maibada ya sanamu, mtu anafanya maovu yote yale ambayo unajua hii kwa kweli moto wake, lakini Bwana anahukumu kizazi chake cha Israeli kwa kuwa kibaya, I mean kitu ambacho walifanya kibaya zaidi nini, ambayo okay, au hii ilikuwa ni Sodoma, unaona ushoga nini, lakini anahukumu hao kizazi chake cha Israeli kwa nini? Kwa kosa lipi? Kwa sababu ya kugeuka, kwa kuwa na moyo migumu, kutokubali kutubu. Amen. Kwa hiyo kingine kwamba ambacho naona tumejifundisha, kilichonifundisha mimi ambacho nitashare, naona katika jamii yetu, nadhani watu wengi tumekutana na watu wa namna hii. Kuna watu ambao utakuta unashuhudia, utasikia wanasema, oh, je, wale ambao hawajawahi kusikia Injili, Itakuwaje? Wale ambao kule maporini, vijijini, wale hamna watu wa kuwafikia, itakuwaje? Unajua, it's like wewe haikuhusu. Kama mlango umefunguka kwako, pata fursa, sikia Injili, tubu, mpokee Yesu, ichukue kama ilivyo. Hiyo ndo nafasi umepewa na neema ambayo uliopewa. Amen. Mungu atusaidie sana katika jamii zetu sisi, tujifunze kuwa na mioyo iliyopondeka, mioyo ya kupokea neno la Mungu, tuwe na mioyo ya kutii, moyo wa kutii. Yaani tuombe Mungu, tuombe moyo wa kutii. Unaweza ukamwomba Mungu moyo wa kutii. Daudi alimwomba Mungu, nipe roho ya utii. Alimwambia Mungu, nipe roho ya utii ili unitegemeze. Utaona kwenye Zaburi ya 51:12. Kwa hiyo to take things for granted. And lastly, ambacho kingine ningependa kusema ni kwamba tusije tukawadharau watu ambao wasioamini. Sijui labda sijui wapagani, sijui wanaishi maisha ya uovu. Wengine wanaishi hivyo kutokana tu na ujinga, yani ni ignorance, kwa sababu hawajui, hawakupata ile nafasi ya kusikia neno la Mungu. Lakini wakihubiriwa wanaweza kugeuka, kuokolewa, na wanaweza wakawa na maisha ya kumtumikia Mungu. So tuwaombee sana hii neema ili ikawaguse. Mungu awabariki sana sana. Nitaendelea sehemu ya pili unless kama kuna mtu ananyongeza. Na kuachia kwa moderator kama kuna mtu ananyongeza.
Kuna mwenye nyongeza kabla tujaendelea? Naona hakuna, endelea tu.
Basi nitasoma mstari, sehemu ya pili ni mstari wa 25 mpaka 27. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wakati huo Yesu alisema, ninakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa umewaficha mambo haya wenye hekima na wenye elimu, na ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Nimekabidhiwa vitu vyote na Baba yangu, na hakuna mtu amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na mtu yeyote ambaye Mwana anapenda kumridhisha Baba kwake. Karibuni kwako moderator.
Karibuni tena, tuendelee na kipindi cha sehemu ya pili. Karibu dada Ima.
Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo mistari imenifundisha tena, narudi kule kule kwenye prayer point alizokuwa ametuongoza dada Ana ya kusema kwamba inabidi tuwe na kiu ya kulisikia neno la Mungu na kulichunguza. Kwa sababu gani? Hiyo mistari inanifundisha mimi kwamba Mungu anawaficha wale watu ambao ingawa japo anasema kwamba wenye elimu na hekima, I don't necessarily believe kwamba tunatakiwa tuwe dumb ili ndo Mungu atufundishe. Ba mimi hapo naona wale watu hao ambao Mungu anawaficha ni wale watu ambao wana pride au wanatumia akili zao wenyewe katika kupata revelation, lakini anasema kwamba anawafunulia wale wanyenyekevu. Na jinsi mimi ninavyoelewa unyenyekevu au jinsi Mungu anavyonionyesha mimi unyenyekevu ndio ile kwamba kuwa na ile kiu ya kutaka kusikia na kuona kwamba okay, mimi sijui, kwamba Roho Mtakatifu niongoze, yani kuwa na ile kuomba muongozo wa Roho Mtakatifu katika kulijua neno la Mungu. Lakini at the same time tumekuwa hapo nani, Sister Pama ametoka kuongelea kuwa na mioyo migumu, na hapo kama Yesu pia amesema kwamba anawafunulia wale anaowataka yeye, si ndio? Kwa hiyo hiyo inanifundisha kwamba before we even go nani, kabla tujaenda kusoma neno la Mungu, tunabidi tumuombe Roho Mtakatifu aweze kutufunua mioyo yetu kupokea lile neno lake alilotuandalia, na pia aweze kufungua masikio yetu ili tuweze kusikia lile neno lake sawasawa na mapenzi yake. Amen. Na pia hapo kama tunavyojua katika James 4:6 ambayo inasema kwamba God resists the pride, lakini he gives grace to the humble.
Amen.
Kwa hiyo that's what I learned from there kwamba we need to be humble in a way kwamba kumkaribisha Roho Mtakatifu na kusema kwamba we don't know anything, yeye ndio mwalimu wetu atufundishe na everything else. That's what I wanted to share. Amen.
Amen. God bless you sis. Karibu Jenny, then atafuatia dada Anna, then tutaenda kwa Victoria baada ya hapo. Karibu Jenny.
Amen. Sitaenda mbali sana na nani na dada Ima alipoenda, ila mimi hapa nataka nilivyoona katika hapa alivyosema hivi wa nini waficha wale wenye nini wenye hekima na akili. Yani hapa mimi nimeona, unajua kuna hekima ya kiulimwengu ya kidunia, yani ile ya usomi umeona, yani au ya okay, let me put it in this way, yani kwamba elimu, you can be educated, au hekima ya kiulimwengu, kwa sababu kuna hekima ya kiulimwengu na kuna hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu ina matunda mengi, lakini hekima ya kielimu au ya kidunia iko tofauti na kimungu. Na hata hapa ukiangalia Tukisema hapo, tukija katika watoto, unaona kabisa watoto ni wale watu wanaomtafuta wakiwa na mioyo minyoofu na yenye unyenyekevu kama watoto. Umeona, kwa sababu watoto wanakuwa na unyenyekevu na mioyo yao kama tunavyojua hawana kinyongo, hawana nini. Na hata tukirudi nyuma tukiangalia hata Yesu alivyoanza huduma yake, alipita kando kando kule, alikutana na wavuvi. Sasa kutana na wavuvi ndio hao wengine walikuwa wanafunzi wake. Sidhani kama kulikuwa hakuna hao wengine. Na hao wengine labda kutokana na hiyo sheria zao za dini na ufarisayo na mambo walikuwa wanajiona, zile pride walizonazo, waliona huyu yani sio, umeona eh? Kwa hiyo hii tukumbuke, na hata hapo tukienda hata katika maisha tunaoishi mimi na wewe, ukienda kwa maprofesa wengi ambao yani unaweza ukaongea mambo ya Mungu akakucheka, kwa sababu yeye anaona anaweza akaichambua ile Bible akaona people they made it. Umeona vizuri eh? Very few professors unaweza kukuta wanyenyekevu na wakamkubali Yesu na wakalikubali neno lake, lakini majority ni full of pride.
Yes.
Umeona, ni full kujua kila kitu nakijua wao, kwa sababu tunakuta nchi nyingine inawategemea katika uchumi, katika mambo ya science, katika mambo ya nini. So now when you come to mambo ya God kwamba Mungu anahitaji ufunge, Mungu anahitaji, lazima hii ndio mambo kutengenezwa. Kwa hiyo tumuombe Mungu sana atujalie tuwe kama watoto. Umeona? Na hata ukiangalia sisi watoto, na hata mimi na wewe ni watoto, kwa sababu kama huko tunaangalia huko Yesu alikotoka walikuwa wamwamini, na kuna wengine mpaka kesho bado hawamwamini. Lakini mimi na wewe leo hii hatukuona miujiza, hatukumuona Yesu, hatukuona wanafunzi wake, lakini tumepokea na bado tunamwamini. Ni hayo tu, mbarikiwe wapendwa.
Amen.
Amen. Karibu Ana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Nimependa hii mstari wa 27 unaongelea relationship kati ya the Father and the Son and the Son and the Father, kwamba the only way we are seeing Jesus as the way, kwamba huwezi kuenda kumjua Baba bila kupitia kwa Kristo, na pia huwezi kumjua Kristo kama hujamjua Baba, kwamba there's a relationship there that you cannot break it. Alafu anasema kwamba hakuna mtu amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yoyote ambaye mwana anapenda kumfunulia. Kwa hiyo obviously anayekufunulia kumjua Baba ni mwana, ni Kristo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba yani like huwezi kwenda popote bila Kristo, na ndipo aliposema kwamba ninyi hamwezi kufanya neno lolote pasipokuwa mimi. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba watu wajue kwamba yani he is the way, he is the truth, he is the life. You want to get to know God, pass through Jesus. You want to get to know Jesus, lazima umjue Mungu, lakini upite hapa kuweza kusogea kule. That relationship. Kingine, wanapo wengi wameongelea kuhusu watoto. Nakumbuka Yesu alisema kwamba hamna atakayeweza kuingia mbinguni unless kama awe na faith kama ya mtoto mdogo. That faith is what is, yani wanaitafuta, sio mtoto per se, lakini ni ile mind ambayo unakuwa submissive kabisa. Kuna mahali neno la Mungu linasema kwamba mtu ambaye anatetemeka, anapondeka na kutetemeka anapolisikia neno la Mungu. Najaribu kutafuta sijui ni mstari gani, lakini upo. Mungu anawatafuta watu ambao yani when they hear his word they tremble, yani wanarudi chini kabisa, wanaamini. Kwa hiyo and that is what God is looking for. Na ndio maana inafika mahali tulikuwa tunasali leo kwamba tunateka nyara fikra na kuangusha zile ngome na kila kinachojiinua juu ya elimu ya Kristo, alafu unavitiisha, just like the faith of a child. Kwamba baba akisema nitakununulia ndege, you believe atafanya hivyo. That's what God is looking for. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Ubarikiwe wifi. Karibu Victoria.
Yesu asifiwe.
Amina.
Na pointi yangu ishaongelewa, lakini kuna mstari mmoja ambao nilitaka kuchangia kuhusu watu wenye hekima na akili, kwamba kama walivyoongea waliotangulia, unajua mambo ya Mungu au sheria za Mungu ni tofauti na sheria za mwanadamu. Unajua wanadamu, kama Sister Jane alivyoongelea kuhusu akili yako, kuhusu uelevu wako, kuhusu mimi mahali ninapotokea, ndio hiyo kitu ambayo wanaamini kwamba ndo uzima huo. Lazima mtu awe profesa, lazima mtu awe na education, lazima. Lakini mambo ya Mungu hayako hivyo. Na First Corinthians 1:27 inatuambia kwamba God has chosen the foolish things to the world to put the shame to the wise.
Yes.
Umeona? Alafu Paul aliongea kitu kingine ambacho huwa kinanifurahisha wangu.
Magic, more of the songs you love.
Katika First Corinthians 8 pia anasema knowledge makes you feel very important, lakini love ya Mungu, but love edifies. Umeona? Na nyingine translation nyingine inasema love strengthen the church au love builds up. Lakini hii elimu ya mwanadamu siku zote ni ile tu wewe unajifanyia, unafikiri kwamba wewe ndo muhimu, wewe ndo important, wewe ndo hivyo akili yako itakavyokutuma. Pia Proverbs 11:2 inasema when pride comes, yeah, then comes disgrace, but humility comes wisdom.
Yeah.
Mungu awabariki.
Amen.
Amina, amina. Amina.
Karibu Pam, uendelee. Kuna mtu mwingine kabla sijamkaribisha Pam kuendelea?
Ah, shalom.
Shalom.
Sorry, sikunyosha mkono. Nataka niongee hapo Salome kwenye wise kwamba yeah, you have hidden these things from the wise and the prudent and have revealed them to the babies.
Oh, okay. Karibu, karibu.
Hapo kwenye wise nafikiri pia alikuwa anawalenga Pharisees, yeah, kwa sababu yeah, Pharisees kwa sababu wao walijiona ndo wana responsibility ya kuwaandaa watu kwa ujio wa Mesaya. Kwa hiyo yani wakawaficha wao na kuwapa watu ambao wana moyo wa kunyenyekea, watu ambao tumaini lao lote ni katika Mungu tu, not kwenye hizo uwezo wao wa kuwa na hiyo education kama ya wana wa Yuda, wana Israel, zile education zao zilikuwa nao Masaducees na Mapharisees, the Sanhedrin, Sanhedrin. Kwa wao walifichwa, nafikiri hapo ndio Yesu akawa anawarifaa wao, which kama wengine walivyosema katika maisha ya leo unaweza kuwa na watu ambao wanajua they informative, wana information, wana knowledge, lakini hawana ile revelation ya kile ambacho Mungu amekusudia katika mahali fulani.
Yeah.
Wanaita nini? Kerygma, yani kerygma ile proclamation ya Mungu katika kusudi fulani is not there. Ni wale tu ambao wana moyo wa ku put all their trust in the Lord, alafu Mungu awaonyeshe kusudi la wakati fulani, season gani, mahali gani. So for me, najaribu kuona ambavyo Mungu anaweza kuwaficha hao wakifikiri kwamba we have information, tumesoma, tuna degree, tuna masters, but there are those secret things za Mungu ambazo zinahusika mahali fulani ambazo only babies, those who are humble, those who trust in the Lord, those who are wanakaa miguuni pa Bwana peke yao, they can see that and bring life to those who ambao wanahusika. Yeah.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Kabla sijarudisha kwako Pam, labda nimalizie kusoma huu mstari afu uendelee. Isaiah 66 ni mstari wa pili, lakini bii yake inasema, mtu huyu ndiye ninayemthamini, yeye ambaye ni mnyenyekevu na mwenye roho yenye toba, atetemekae asikiapo neno langu. Amen. Karibu endelee.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Wow. Yes, yeah. Amen. So Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaanza na hii Mathayo, nadhani ni Sister Anna umeisema, kisha Ana, I mean, kisha akasema, nadhani Sister Anna umeisema, kisha akasema, na wahakikisheni kwamba msipobadilika na kuwa kama watoto wadogo kamwe hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Hawa watoto kama wengi wenu mlivyo mmesema, mimi ni kama alikuwa anaongelea mitume, wanafunzi wake, lakini at the same time ni watu ambao hawana pride, watu ambao sio wajuaji, mtu mwenye utayari wa kujua, ambaye sio ambaye anajua kile kitu tayari unataka kumwambia bado anajua, na unyenyekevu pia, mioyo minyofu, kwa sababu watoto, si unajua watoto wako wana hamu ya kujifunza, they are eager to learn vitu wasivyovijua. Amen.
Amen.
Na mimi na wewe ni watoto, yani tuwe tuna hamu ya kujua, kujifunza. Lakini nadhani hapa kwenye wenye hekima na akili alikuwa anazungumzia, nadhani alikuwa anawafananisha na walenga Mafarisayo kama alivyosema Sister Salome. Kwa hiyo kwa mfano wao walikuwa wanaamini kabisa kuwa ni werevu, walikuwa wanaamini wana hekima zao wenyewe na wanazitegemea, hawawezi kutambua kabisa, walikuwa hawawezi kutambua yale ya Yesu anayosema. Na tayari kwenye mstari huko nyuma tumeona mstari wa 15 anasema kwamba mwenye masikio na asikie, na kwenye Isaya 6:9 inasema mtaendelea daima kusikiliza, lakini kamwe hamtaelewa. Mtaendelea kutazama, hamtatambua. Mungu anatoa fursa kwetu kusikia. Najua ndio sisi ni kama watoto, lakini bado kuna fursa anatoa kwa kila mtu, anatoa kila mtu. Lakini kama mtu afanyi hivyo kwa sababu ya hekima na uwerevu, Mungu anaweza asitoe, kwa sababu hapa anajifunza hata sisi, yani ndio hivyo navyosema, tuwe na moyo wa kujifunza, tutaelewa, tusije kuwa kama Mafarisayo. Natoa tu mfano sisi, wewe jifikirie tu mwenyewe, umewahi kupata mwanafunzi au mtu unatakiwa kumwelekeza, kila unachomwelekeza anakijua, Kila unachomwambia hivi tena utakuta anakuambia kabla hata hujaelekeza. Ukijaribu tu kumwambia, "Ah, I know that, hiyo najua," anaanza kukufundisha. Alafu utakuta mtu labda ana kiburi. Ah, sidhani kama utakuwa hata na ile hamu ya kumfundisha. Kwanza moyo utafungwa, utaona mtu hajafunguka kufundishwa, yani itakukatisha tamaa. Kwa hiyo mimi I believe Mungu is the same. Tusipofungua mioyo, anaweza akatuacha. Na slide ya 26, I mean, verse ya 26: "Naam Baba, kwa kuwa ndiyo ilivyompendeza mbele zako." Kwa hiyo Yesu anaona hekima ya Mungu ni jinsi inavyofanya kuelekea kitu gani kwa kitu fulani ambao walio mfano wa watoto, amen, walio na shauku ya kumpokea nani, kupokea ukweli. Nimependa kama ulivyosema Sister Jane, Yesu alivyoanza huduma yake, ndio hivyo alikutana na hao wale walikuwa wavuvi, wale wafuasi wake. Tunamuona nani, mfano wa Mathayo. Mathayo alikuwa ni watu ambao wamekataliwa na society, walikuwa yani wanamuona kwamba alikuwa si mtoza ushuru, alikuwa wamemkataa, lakini alienda kwa Yesu akafunguka, yani akajifunua kwa Yesu, lakini na Yesu akakubali na akakubali kujifunza kwa Yesu, na kweli na Yesu amemfundisha. Kwa hiyo it's like hekima ya dunia hii inaweza ikakufanya usimkaribie Mungu kwa kweli. Ndio hiyo hekima ya dunia wote tumeisema, kama utakuta maprofesa yani mtu anajua hata watu wa, mi mara nyingi naangalia watu wa madaktari, watu wa medicine, au ambulance paramedics, unajua waga wakija, yani wanaona kama wao ndio wamekuokoa pale, yani it's like Mungu atuhurumie. Yani nadhani nafikiri ndio hekima yao imetumika pale, kwa sababu umepiga 99 umekuja in 5 minutes. Mungu atuhurumie sana, lakini Yesu pia tukumbuke, anaangalia mioyo yetu, tumejishushaje na sio society inasemaje. Amen. Na hiyo huwezi kumjua Baba bila kupitia Kristu. Hiyo verse 27, huwezi kumjua Baba bila kupitia Kristu, sababu hakuna aliyemwona Mungu, lakini mfano wale wenzetu walipata nafasi, walimuona Yesu. Hata sisi tuna nafasi, Yesu anatukaribisha, na Yesu akipenda kujifunua kwako atajifunua, ila mara nyingi anaangalia tu ile kiu tulionayo mioyoni mwetu, ile kiu genuine, ile passion. Kama yule mwanamke tena, nitamtolea tena mfano yule mwanamke wa kisimani, na yeye alikuwa na kiu. Nilikuwa na discuss na Prof juzi, akawa anasema nilipenda mfano kwamba yule mwanamke alikuwa na kiu na nadhani alikuwa na, ndio maana hata kiu yake akaigeuza kwa wanaume, anakuwa anaolewa. Yaani Mungu aliona, Yesu aliona kuna kitu ndani yake, kwa hiyo ile kiu kweli ikageuka kwa Yesu, na unaona alivyogeuka mpaka hata akawa anaenda kuhubiri Injili. Amen. Kwa hiyo twende kwenye sehemu nyingine, unless kama kuna mtu ana swali au unaona kuna mkono.
Naona Kanana amenyosha mkono. Karibu.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante CEO, umetuelezea vizuri kweli. Nilikuwa tu nataka kuongezea ka point kamoja, ni kama ka mfano kwamba kweli Mungu he reveals secret things. Ukikumbuka pale pale alipokuwa na Yesu anauliza wanafunzi wake kwamba "Who do you say I am?" And then Simon Peter akasema kwamba "You are Christ, the Son of God." Alafu ukienda pale mbele kidogo mstari wa kule wa 17 kule Mathayo 16:17 utaona sasa anamwambia "Flesh and blood has not revealed these things to you, but my Father who is in heaven." Unaona kabisa ile kwamba kweli Mungu ana reveal these secret things. To know he's the Christ, it only comes from God. Kwa hiyo nilikuwa tunataka kuongezea kwa ka point, asante.
Amen, ubarikiwe.
Wow, amen. Asante. Pointi nzuri sana Sister Kanana, asante, ubarikiwe. Kwa hiyo nitasoma, sorry, okay. Nitasoma mstari wa 28 mpaka wa 30. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. 29. Jifungeni nira yangu, jifunzeni kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. 30. Kwa maana nira yangu ni rahisi na mzigo wangu ni mwepesi. Karibu kwako moderator.
Amen. Karibuni, karibuni tumalizie. Yes, kuna mkono. Karibu Ima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mimi hiyo mistari ya mwisho imenifundisha vitu vitatu, yani binafsi. Kwanza, samanini, watoto wangu wako holiday, wako full shangwe.
Kwanza inanifundisha kwamba tunatakiwa twende wapi tunapokuwa tumeelemewa na mizigo, yeah? Na Yesu anasema kwamba njooni kwangu. Kwa hiyo tunapokuwa tuna matatizo tunatakiwa kwenda kwa Yesu kwanza. Yaani mwenyewe hapa wakati nasoma hii nimejifunza kwamba I have a lot of repentance to do, kwamba in my life kwamba nimeshakuwa nimepitia matatizo, nitaenda kwa marafiki, kwa ndugu, kwa nani, ndio baadaye tena ndio huko nakumbuka kwamba kuna Mungu. So that is one. Two, nasema kwamba wote mliolemewa na mizigo. Kwa hiyo ni mtu yoyote yule ambaye anapitia jambo na hii mizigo, it could be anything. Nafikiri kila mtu anaweza kawa na listi yake. Tumia, naelewa ni kwamba ile jambo lolote ambalo linakusumbua na unajaribu kutumia nguvu zako kulitatua, lakini unashindwa. Kwa hiyo unasema kwamba kama umeelemewa kwamba umeshasumbuka, sasa ndo anakwambia ndio kalitue kwake. Unaona, kwa hiyo where I'm learning from there ni kwamba tunapokuwa tunapitia yale majaribu, whatever it is, kwamba tunapokuwa tumefika mwisho wetu, Yesu anatukaribisha kwamba twende tumpelekee yeye. Na kitu kinachonipa confidence au kinanipa hope ni kwamba ametuahidi kwamba tutapumzika. Yeah? Zamani wakati nasoma hii mistari naona kwa kupumzika ilikuwa literally kama na imagine kama nimebeba kitu kama begi alafu nashusha, alafu ndio una kama vile umeshabeba mzigo, unajua how you feel kwa umeshusha. But actually ukiendelea kusoma huko mbele kwenye Biblia yangu mimi nasema nanyi mtapata raha nafsini kwenu.
Yeah.
Kwa hiyo hii pumziko, it is more about nani, is the rest of the soul more than the body, kwamba unapoenda holiday kurest na vitu kama vile. Why I'm saying that, wakati nasoma nilikuwa naangalia the way nani kwenye English version of it, jinsi hiyo rest inavyotumika katika Bible. Actually it's like an end of the thing au cessation of the thing, kwamba kama let's say una tatizo la addiction, unapokwenda unampelekea ile tatizo lako Bwana Yesu, Yesu anakusaidia kuweza kumaliza lile tatizo. Does that make sense? Like, not necessarily kwamba kupata ile rest kwamba pumziko pumziko, lakini pia kwa naona kwamba how do we do that? Kwenye Zaburi ya 46:10 inatuambia kwamba be still and know that I'm God, kwamba whatever it is kwamba tunachopitia tukitrust kwamba God is able to deal with that problem, yani we need to just surrender and submit everything to him.
Yeah.
Lakini pia Zaburi ya 23 huwa inanifariji sana mimi, hasa ile mstari wa kwanza unaosema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo hata unapokuwa unapitia kwenye matatizo, then you know that kwamba una Yesu, kwamba yeye ndo amesema kwamba leteni mizigo yenu, vaeni, jifungeni nira yangu ni rahisi and so forth, kwamba ukiwa unajua kwamba utapata hata kama shida zako hazitatatuliwa, but still Mungu ametu promise rest ya soul, na tunajua kwamba our soul ni our feelings, our desires, our affections, our heart, mind and so forth, yeah? Na katika Wagalatia 5:22 mpaka 23 tunaambiwa zile fruits of the spirit ambazo ni love, joy, peace, patience, kindness, self control. Kwa hiyo all that tukipata lile pumziko la rest of nani of na nafsi zetu, hata kama tunapitia kwenye tribulation, still we will be able to have that peace in the Lord. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mimi nimejifunza through hii mistari. Naomba niachie na wengine waelezee vizuri. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Karibuni, naona kimya. Nadhani kuna mikono moderator.
Mimi niweka mkono.
Oh, sorry, nimejimute. Karibu Jen, alafu karibu Victoria. Sorry, nilikuwa nimejimute.
Okay. Amen, amen. Haya, mimi nitaongelea na pointi kama tu tatu. Hapo kwenye swala sema njooni kwenye mnao nini? Mnao ni mwenye mizigo, msumbuliwe na mizigo. Na mizigo, na tunarudi katika kipindi cha Yesu anaongelea hivyo, kulikuwa kuna maisha wanaoishi chini ya sheria na tamaduni. Na tunajua sheria zao zilikuwa ngumu sana, umeelewa? Kama yule mwanamke alikuwa na bleed, uruhusiwi kukutana na watu, ukitoka au kiuzini unapigwa mawe au ukifanya nini. Sheria zilikuwa ni nyingi, hata tamaduni nazo zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo hapa Yesu alikuwa anasisitiza kwamba njooni nyinyi wote, yani wakija upande wa Yesu hawatoishi chini ya sheria na hata hawatoishi chini ya tamaduni, wataishi katika njia ya kumtegemea Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata kwenye mizigo, hata sisi wenyewe tuna mambo mengi tu yanatulemea, lakini tukirudi kwa Yesu tunamkabidhi yeye. Tukishamkabidhi matatizo yetu sisi, yeye yote, yawe ya ndoa, ya watoto, ya kazi, ya nini, ya mizimu, chochote kile,
Amen.
tutakuwa na amani na mizigo tutaitoa kwake.
Amen.
Haya, tunakuja kwenye swala la nira.
Amen.
Umeona, kuna nila. Nila ilikuwa ni mwongozo kwa kipindi hicho walivyokuwa na nani, jinsi wanavyoongozwa. Kwa hiyo ina maana unapomkubali Yesu, inabidi Yesu ndo akuongoze wewe, uende katika mwongozo wake yeye, hautoenda katika mwongozo wa zile tamaduni wala sheria. Kwa hiyo na sisi tunarudi pale pale tunapomtegemea Yesu, na hii nayo naiongelea kwa sababu bado tunadili nayo, especially sisi tunatoka Afrika. Sasa sijajua hata na huku nako bado wanaabudu mianii mambo hayo. Kwa mfano, kuna swali mimi nilikuwa najiuliza kwenye sisi leo tumeokoka, kuna kesho na kesho kutwa watoto wetu wataenda kutolewa mahari au yani waliozaa watoto wa kiume mnaenda kuoa mahari, au mahari sehemu nyingine mnaambiwa mahari ni hivi, lakini zile mahari ukiangalia ndani zimejaa tamaduni, zimejaa tamaduni, mle ndani kuna sheria ya zile mizimu. Hii ni swali nilikuwa najiuliza jana, enda ili naona tunaenda kwenye vibanda. Kwa hiyo na sisi tukimfuata Yesu hatutoishi katika hivi vitu, katika mwongozo wa Yesu ambayo Yesu ni kanisa. Kwa hiyo tunavyojua kanisa, kanisa ni neno lake yeye na matendo ya Yesu. Hatutoishi chini ya mwongozo, weza iwe ya mizimu, weza iwe ya manabii feki. Nikisema manabii feki, nakumbuka kuna wengine mliona South Africa, sijui ilikuwa mwaka gani, nabii akawaombea watoke nje wakale watu majani, wakawa wanakula majani kama ng'ombe. Ule sio mwongozo wa Yesu. Nakuja katika cha mwisho, anasema yeye si mkali, ni mwepesi, yani ni hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba Yesu yeye ni nyenyekevu. Ukimfuata Yesu hautoishi chini ya makandamizo, kwa sababu yani ukiishi kwenye chini ya sheria lazima kuwe kuna makandamizo. Ukiishi chini ya tamaduni au ukiishi chini ya nini kokote kule, utaenda katika njia ambazo ni ngumu.
Yeah.
Tunajua makabila mengine tuliotoka, kabla hujaingia mlangoni lazima upulize maji, ukianza kabla hujapika uzime jiko, usifanyaje, usiombe chumvi usiku, usifanye nini. Lakini kwa Yesu kila kitu ni kizuri na ni mnyenyekevu
Amen.
Amen.
na ni mpole. Mbarikiwe.
Amina, amina. Karibu Victoria, then karibu Da Salome after Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi hapo na pointi mbili za kuongezea, tatu. Hii naangalia kuanzia mstari wa 28 anavyosema njooni kwangu. Kwanza anavyosema come to me. Mtu anayesema hivyo ni Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe anatuita. Lakini ikanifundisha kitu kimoja hapa kwamba zamani tukiwa wadogo, especially sisi tuliokulia katika madhehebu tofauti huko, tulikuwa tunapelekwa kanisani by, yani either unataka ustaki, unapelekwa, wazazi wako wanakupelekwa, utabatizwa, hiyo utaenda utafanya kipaimara, sijui utafanya mazoezi gani, vyote hivyo unafanyishwa. Lakini hapa Yesu anasema come to me, sio kwa ajili ya prayer, sio kwa ajili ya church, usije kwa ajili ya fellowship, come to me. Tunaenda kwake yeye mwenyewe, yeye mwenyewe mwenye uzima, si ndio? Ndio hiyo hata tunafundisha watoto wetu kwamba tunavyowafundisha watoto wetu kumjua Mungu sio kwa ajili ya kuwa drag, twende kanisani, twende utafanya hivi, twende utafanya hivi. Hapana, tunawafundisha kwamba wampokee Yesu, na it's our prayer day and night. Tunasema kwamba wampokee Yesu, wao wenyewe wamjue Yesu, si ndio? Na mstari huo ndio unavyotuambia kwamba twende kwake. Sasa na invitation hii ni kina nani wanaoitwa? Ni all of us. Kuna vitu vingine ukiangalia maisha tuliyopitia, dhambi kwanza ilipoanzia kule, we don't deserve it, lakini Mungu alivyo mwaminifu, Mungu alivyo mkuu, his mercy endures forever. Hii invitation ni ya kila mtu, ni ya kila mtu, si ndio? Na condition ya watu wanaowaita ni wale walioelemewa na mizigo kama walivyosema sister zangu waliotangulia, Jeni na Ima, si ndio?
Ima.
Lakini walioelemewa na mizigo ni kina nani? Ni sisi, mimi nikiwa namba moja. Kuna mizigo ya aina tofauti hapa. Unasema ukielemewa na mizigo inaweza ikawa ni shida hizi za kawaida za duniani, the storms, si ndio? Kuna watu tumepitia maisha magumu, one storm after the other, one storm after the other. Naangaliaga sometimes nasema hapa hivi ilikuwaje? Ilikuwaje tukavuka hapa? Lakini kwa sababu Yesu ni mwaminifu na tumeweka ile trust katika yeye, huwa anatuvusha kwa storm tofauti tofauti. Lakini kitu kingine ambacho nimeona ni kuna ile religious regulations ambayo pia watu wanamjua Mungu lakini ni kama wamefungwa vifungo fulani hivi. Tunawaita hata tukiendaga kufanya evangelism tunawaambia watu usije kwangu, usije kanisa, unatakiwa uje kwa Yesu.
si ndio? Unatakiwa uje kwa Yesu, Yesu mwenyewe atakukomboa, njoo kama ulivyo. Lakini kuna watu wengine na wanawaambia watu huwezi ukakombolewa mpaka uabudu hapa, huwezi ukakombolewa mpaka ufunge siku 100, mimi naona kama hivyo ni vifungo, huwezi ukafanya hivi, yani ukatoboa. Watanzania ndo wanavyosema hapa, hujatoboa mpaka ufanye hivi. Hivyo ni vifungo. Lakini tukiamini kwamba Yesu ndo mkombozi, Yesu ndo anaponya, Yesu hapa 2 weeks ago nilivyoenda challenge hiyo, nilikuwa nawahadisia kuhusu dada yangu. Kuna mtu aliniambia usipojoin kuna kitu fulani ambacho kimeenda ulimwenguni, hata sitaki kukisema kwa sababu najua dada Libya atanitell tukianzaga kusema watu, mtu anakuambia kwamba usipojoin hiyo prayer every morning you have to join it, you have to say these words, dada yako hawezi kupona. Nikasema my God, ndio hivyo imekuwa, yani mtu mpaka amejiwekea kwamba yeye ndo Mungu, au tumekuwa na Mungu mtu, Mungu watu tuseme, si ndio? Eh? Lakini hii mistari inatufundisha kwamba sio sisi waponyaji, hata wale wenye ile karama ya kuponyaji ni kwa sababu Mungu amewapa hiyo neema. Tukiamini kwamba we should trust in the Lord with all our heart, ndio hiyo na believe kwamba ni Mungu peke yake ndo mponyaji, ni Mungu anayetuwezesha.
Amen.
Haleluya! Ngoja niache na wengine waendelee.
Amina, amina.
Amen.
Asante, ubarikiwe sana Viki. Karibu Da Salome, alafu kulikuwa na Ana, alafu kuna verse by verse, I guess ni Prof, sijui. Karibu Salome.
Amen. Wow. Michango powerful kwa kweli. Mungu awabariki sana. Nikawa dada nani sijui ni Ana ameelezea, nilikuwa nataka niseme hiyo kwamba au Pharisees na Jews wao walikuwa wanasuffer under hiyo load of religious responsibilities na chini ya hiyo mapristi, marabi, scribes and wao wote, lakini ndo nikaja kuja kuanza hapo juu, unaona ambapo ule mstari wa 25 kwanza akawaanzia kuwaonyesha kwamba hekima sio kwa sababu ya nyinyi ni Mafarisi mnajua hiki na hiki, imefunuliwa kwa babies. Akawapiga na hiyo kitu kwanza, akaja na 27 akawaambia tena all things have been delivered to me by my father. Hiyo ni kitu kingine ambacho kwa wao lazima walikuwa wana wonder, oh, what is he talking about? Unaelewa, yani like hivi vitu ni mafumbo haya kwao. Sasa 28 ndo anakuja sasa. Sasa mkitaka kuelewa hii lugha nayoiongea, haya mavitu nayo yadondosha katika ulimwengu wa roho, come to me all you who are labor and are heavy laden and I will give you rest. Nimejifunza hapa rest ni uwezo wa kuja kwake na kupata ile understanding or ways of doing things. Hapo ndipo rest inakuja. Kwa mfano, unalemewa na jinsi huyu mwanaume anasumbua hiki na kile, then ukipata maarifa kutoka katika hilo, ndipo rest inapokuja. Lakini kama bado uko katika yale mazingira magumu, hakuna rest. Kwa hivyo mimi hapa nimejifunza kwamba kupata rest you have to go, lazima come to me, lazima uende kufuata maelekezo, instruction, kama Habakuki alivyoomba. Habakuki akawaambia those, yeah, yule atakayeandika they shall live by faith. Pale means faithfully, yani wale waaminifu kufuata instruction, that's where your rest comes in. Na ndio maana Habakuki 3:17 Habakuki akasema hata nikipanda katika milima kama dia kwenye mountains sitaogopa, kwa sababu alijua sasa, nimejua ukweli ni nini, japo Chaldeans watakuja kuangamiza wana Israel, lakini mimi kwa imani, sababu nimejua nilichoambia na nikaandika, na nitakuwa mwaminifu kufuata the understanding and teachings, then the rest will be upon me.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Barikiwa sana sis. Ana, naona ulikuwa umenyosha mkono, wameshasema point yako.
Nilikuwa nimenyoosha mtumishi wifi. I'm just seeing the primacy of Jesus kama alivyosema wengine. Ukianza kuanzia 27 ukirudi, anaposema nimekabidhiwa vyote na baba yangu, so it's all about Jesus. And then anakuja 28, njooni kwangu, so it's all about Jesus. So if you want rest, mizigo, kuna tofauti ya mizigo. Kuna anasema kwamba msumbukao na mizigo, mzigo wako wewe ambao umeubeba ndio be it ndoa, watoto, uchumi, whatever, alafu na kulemewa na mizigo mingine. Kwa hiyo kuna mzigo unaobeba wewe na ile ambayo unalemewa na dunia. Kwa hiyo kuna tofauti hapo, msumbukao na kulemewa na mizigo, kuna vitu viwili pale, nitampumzisha. So if you want rest, kupumzisha mizigo na sheria za dunia na kila kitu kama alivyosema, it is Jesus na sio watu wengine. So when you go to kanisa analoongoza Ana, Humfuati Ana, unakwenda kwa Yesu yule ambaye Ana amembeba. Let's not forget this. And woe to them ambao wanasema kwamba njoo kanisa fulani utapata ukombozi, nenda kwa mtume na nabii fulani, nenda sijui wapi dhehebu fulani. No, but kwenda kwa Yesu, maana amesema pale juu, nimekabidhiwa vyote. It is Jesus and it's all about Jesus.
Amen.
This is what we are reading here. When you go there, go to look for Jesus, not mtume, not nabii, not mafuta, not maji, no, but the Jesus, because whatever you are reading from 28 mpaka 30, it's about Jesus. Ukifika kwake, you will learn, you will find rest, utajifunza unyenyekevu, utatua mzigo, utafanya nini? It's Jesus na sio binadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Amen. Amen. Ah, karibu verse by verse. Umejimute.
Sorry, sorry, wapendwa. Ni mimi Rebecca.
Okay.
Okay, I do apologize.
Oh. Nafikiri network imemtoa.
Kwa makosa.
Itakuwa network imemtoa.
Na Sister Lydia.
Ah, Sister Lydia. Oh, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru sana Mungu. Mimi nataka kusema niwashukuru tu. Hii ni Bible College. Ni hicho tu, niwashukuru kwa michango yenu. Nitaka kusema tu kwamba this is a beautiful Bible College na Mungu aendelee kuwatumia kwa viwango vya juu zaidi na zaidi.
Amen. Amen.
Ni hilo tu. Mungu awabariki sana.
Ubarikiwe na wewe pia.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amina. Wakati tunamsubiri Rebecca, kama akirudi nitamwachia kabla sijampa Pamu amalizie. Ni kwamba wote nafikiri tumejifunza kitu kikubwa sana leo. Unajua tofauti ya sheria, sheria zipo na zinavunjwa, na ndio maana hata katika nyumba ukiamua kusema naweka sheria, zipo sheria hata kwenye kila family I believe, lakini unakuta mtu mwingine anaweka sheria kwamba mimi lazima simu ya mume wangu niishike au lazima nisome messages, yeah?
Yes.
Lakini unakuta pamoja na kuweka zile sheria ngumu zinatokea nini? Zinamsumbua, anakuja kukutana na vitu vya kumpasua moyo. Lakini kumbe ingekuwa vinginevyo kwamba tungepeleka ule mzigo kwa Mungu, kwa Yesu yeye mwenyewe akamchange yule mtu, atampa fear. Unajua tulio na Yesu kuna vitu ambavyo you cannot do, sio kwa sababu kuna mtu anakuangalia, sio kwa sababu kuna mtu amekuwekea sheria, lakini ni kwa sababu sheria iko ndani ya mioyo yetu. Unaona, da, anayeniona kwanza ni Yesu. Why do I have to do this? I can't do this. Kwa hiyo Mungu atubariki sana. Naona Rebecca atakuwa ameshindwa kurudi. Nikukaribishe Pamela ili tuendelee, kwa sababu najua tumesha kwenda beyond our time, lakini at least bado tuna grace period kama 15 minutes more. Kwa hiyo karibu.
No. Asante, nitajaribu kufanya haraka haraka. Asante sana. Kwa hiyo huu ni mstari naupendaga sana, na nadhani watu wengi, sidhani kama kuna mtu ambaye Mkristo ambaye hajatumia huu mstari. Na ukiona mstari wa 28 unavyoanza, Yesu anaanza kwa kusema njooni kwangu ili atupumzishe. Yaani njooni nyote. Hii ni ukaribisho, ni invitation wote. Kwa hiyo uelewa wangu ni kwamba anatupumzisha pia kutoka kwenye masumbuko na mizigo iliyotuelemea. Nitatoa tu story moja fupi sana. Kuna mzee mmoja alikuwa ni mtu mzima sana, ni mzee, alikuwa ana shamba, kwa hiyo anaenda kwenye shamba lake liko mbali sana, anakuwa anatembea kwenda shambani. Ikafika kipindi cha mavuno, inabidi kubeba ule mzigo. Kwa hiyo mzee siku moja ameenda kuvuna, amepata mahindi yake, akabeba mzigo wake begani, akawa amechoka sana, lakini anatembea, amechoka sana, anatembea, anatembea.
Barabara.
Sorry.
Endelea.
Yes. Akawa anatembea. Kwa bahati nzuri, kuna baba mmoja akapita na pickup, akasimama, akampa lift yule mzee. Yule mzee akapanda kwenye ile pickup na mzigo wake. Lakini yule mzee wakati wanaenda, yule baba ambaye anaendesha akaangalia kwenye kioo nyuma, anaona mzee amebeba mzigo wake bado begani. Akasimama, akamwambia, mbona nimekupa lift bado umebeba mzigo? Yule mzee akasema, mimi nilikuwa nataka tu unisaidie kufika ninapoenda kwa sababu ni mbali. Lakini yule mzee akamwambia, mwenye gari akamwambia, weka mzigo wako, pumzika, nimekupa lift, pumzike pia ili ufike ukiwa hujachoka. Amen. Nimetoa mfano kwa nini? Ni mara ngapi sana wapendwa tunakuwa tunaenda kwa Yesu na mizigo yetu bila kutwika chini? Ni mara ngapi tunataka Yesu atupeleke tunapokwenda? Tunaenda kwake ila bado tumebeba mizigo yetu. Unabaki tu kushangaa, mbona bado ninahangaika? Mbona sipati rest? Ni kwa sababu bado hujaachilia ile mizigo, bado hatujaachilia.
Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Yesu hapa anatufundisha ni jinsi gani tunaweza kuachilia mizigo tukapumzika kupitia kwake.
Amen.
Anatuambia tujifunge nira yake, anatuambia tujifunze kutoka kwake, maana yeye ni mpole na mnyenyekevu, na kwa kupitia kwake mnapata pumziko. Nira ni kitu gani? Kwanza tufahamu kwamba Yesu alikuwa mwalimu mzuri sana. Yesu alikuwa anapenda kutoa mifano kutokana na mazingira ya wale watu waliopo pale. Kulikuwa kuna wafugaji pale. Kwa hiyo kwa mfano kama mfano wa nira anatoa, ndio utakuta anatoa mfano wa kondoo, anatoa mfugaji, mchungaji hivyo. Kwa hiyo kuna mchungaji mmoja ambaye ni shemeji yangu alishare na mimi kitu, alisema kuna siku alienda Dodoma kutoa huduma kijijini huko, kutoa mahubiri. Akawa anatoa mfano wa vijito, vijito kutiririka. Akaona mbona, akashangaa, akagundua hawaelewi, ni kwa sababu hawajawahi kuona. Au mfano mtu Dodoma kule ndani umwambie bahari, hawajawahi kuona. Labda mtu awe ametoka ametoka amesoma, au labda ameangalia kwenye picha, kwenye TV, lakini kuna wengine hawajapata hiyo nafasi. Kwa hiyo ndio maana Yesu nasema hivi kwa nini? Mimi mwenyewe nira nilikuwa naisoma tu nira nira, lakini nilikuwa sijawahi kuiona. Kwa hiyo kwa faida ya wengine ambao hawajawahi kuona nira, naomba nishare niwaoneshe ikoje. Nira ni hiyo hapo. Nira ni kipande cha mbao ambacho kinaunganisha wanyama wawili, kinawaunganisha, na lazima hao wanyama wawe ni wa aina moja, aidha ni ng'ombe pamoja, aidha ni punda pamoja, ili na ina nia ya kubeba mzigo, kuvuta mzigo, right?
Basi. Mzigo.
Kwa hiyo kama hivyo unaona hawa ni ng'ombe wameunganishwa. Mara nyingi kuna wengine wanaweka nira kwa ng'ombe mmoja kwa ajili ya kulima plow. Nadhani kuna wengine mmeshaona, mimi nishaona wanalima, lakini mara nyingi wanatumia ng'ombe wawili kwa sababu kubeba mizigo mizito, ili waweze kuwa kubeba, kuweza hata kumwendesha mtu sometimes kama hivyo unavyoona. Na mara nyingi wakulima wanasema kwamba wanafungaga ng'ombe ambaye aliye mzoefu na yule ambaye sio mzoefu, ng'ombe mpya mara nyingi sana, kwa sababu yule mzoefu anakuwa anajua movement, yule mkulima anavyoongoza, yule mzoefu anakuwa ameshajua. Kwa hiyo yule ambaye hajazoea anavutwa kwenye ile nyingine. Amen. Kwa hiyo going that, sasa tuelewe nira, kwa nini walisema nira?
Amen.
Nira ni nahau, ni msemo ambao ulikuwa wa Kiebrania, ulikuwa unatumiwa na hawa walimu hawa marabai, walimu wa Kiyahudi hawa, wakina nini? Yeah, marabai hawa, Wafarisayo I mean. Walikuwa wakialika wanafunzi wapya katika shule zao kujifunza haya mafunzo ya kiwalimu haya ya kirabai. Walikuwa wanasema chukua nira yangu, ambayo inamaanisha njoo ujifunze chini yangu. So ilikuwa kama katika unataka kwenda shule ya urabai, ulikuwa unakuwa chini ya nira ya yule rabai ili ujifunze. Amen. Na tukumbuke marabai wengi wa siku hizo ya Yesu walikuwa ni Mafarisayo, na tukumbuke Mafarisayo walikuwa na sheria za Musa, lakini waliongeza mapokeo yao pia, waliongeza sheria zao hizi, kama tulivyosema huko nyuma, sheria zao zilikuwa ni ngumu sana, ambao Yesu alikuja akazipinga akisema kwamba mapokeo ya wanadamu, mapokeo ya baba zenu. Tumeona huko nyuma tulisoma, na nadhani tutasoma bado kwenye Mathayo. Kwa hiyo nira yao ilikuwa ni nzito sana na ilikuwa ngumu kuibeba, yani kujifunza zile sheria zao ambazo zilikuwa ni nyingi sana. At the same time ilikuwa wanatakiwa wazifuate. So Yesu alifundisha kikamilifu sana, tunajua yeye alifundisha kikamilifu sana, alifundisha sheria ya baba yake kutoka kwenye maandiko matakatifu. Yeye alifundisha kwa neema na upendo na kwa mamlaka aliyopewa na Musa na baba yake. Na kwa hiyo Yesu anatuambia kwamba ndio Yesu sasa hapa anawaambia wachukue nira yake ambayo ni rahisi, sio kama yale wale Mafarisayo. Kwa hiyo Yesu alikuja kutoa uhuru, watoke kufuata mfumo huo mgumu wa kidini wa kisheria ngumu ambazo walikuwa nazo. Na pia Mafarisayo tukumbuke, kwa sababu Yesu hapo anapenda anavyosema mimi ni mpole na mnyenyekevu, lakini tunajua, unakumbuka Mafarisayo walikuwa ni watu wenye kiburi, walikuwa watu wasio na upendo, walikuwa watu ambao unajua walikuwa hawajali watu wa Mungu. Badala ya kuwa wanyenyekevu, Mafarisayo walijivuna sana, yani walijivuna ule kufuata zile sheria, yale maisha magumu ya sheria yale, yani wenyewe ndio walikuwa wanaona ndio heshima unayaweza. Lakini saying that, sheria zilikuwa ngumu kwamba sidhani watu wengi walikuwa hawazitimizi, na sheria nyingine zilikuwa mpaka mwisho wake ni mauti, zilikuwa zinasababisha kifo. Hata Yesu walitaka kumuua kwa sababu wanasema amevunja sheria za Sabato, wakati tukumbuke Yesu yeye ndo alikuja kutimiza Torati na aliwaambia ndio Sabato, yani kwamba walikuwa hizo sheria jinsi zilivyo ngumu kiasi kwamba yani imagine mpaka Yesu anataka kumuua kwa sababu ya kuvunja, wanaamini wao kwamba amevunja sheria. Na mnakumbuka kuna mtu ametoa mfano nadhani dada Jeni, lakini mimi natoa pia mfano mwingine. Mnakumbuka yule dada ambaye alikuwa ni mzinzi mkahaba, Akataka kupigwa mawe mpaka Yesu akawaambia kwamba asiye na dhambi anyanyue jiwe lake la kwanza. Sasa imagine hizi sheria zote hizo za Musa zimeongezewa na za kwao nyingine. You can imagine how hard it was. So napenda sasa kuenda kureflect hili somo na jamii yetu ya sasa. Amen. Nira. Kama utakuwa hujafungwa kwenye nira ya Yesu, utakuwa umefungwa kwenye nira ya shetani. Kwa sababu I don't think there is a between. Yaani nuri ujifunge kwa Yesu, ukijiachia kwa shetani. Mimi huwa siamini kama kuna katikati. Aidha umeshikiliwa kwa Yesu kama nilivyosema, au umeshikiliwa na shetani. Na kuna hatari sana sana ya kujifunza kutoka kwa shetani. Kwa sababu ukiwa umejifunga nira ya shetani, na maana shetani atakufundisha. Amen. Sasa Yesu anatuambia kwamba ujifunge kwake ili akufundishe, na yeye ni mpole, yeye ni mnyenyekevu. Unaona eh? Shetani waga sio mnyenyekevu. We all know shetani ana pride, ana kiburi, na ndicho atakachokufundisha. Unaweza ukaunganishwa na nira ya shetani aidha kwa kujua au kwa kutojua. Kuna nira zinazotoka kwenye maukoo, kuna manira yanayotoka kwenye maagano huko, mila, mapokeo, na kuna kutoka kuna mapokeo mengine ambayo sio ya Kikristo. Mtu utakuta ni anajiita Mkristo lakini bado anafuata kuna mila ambazo kabisa kwa macho ya nyama unaona zinakinzana, yani haziendani na neno la Mungu. Je, ni mfano ameuliza swali zuri sana, kama hizo mila tukianza kwenda kwenye kutoa mahari, je, kama zinahusisha vitu vya kizamani, vinahusisha hizo mila za mapokeo ambayo je, yanaendana kweli na neno la Mungu, yanaendana kweli na mapenzi ya Mungu au inakuwa ni kinyume? Mfano kuna wengine tumeona wapo wanaenda kutambika huko. Mtu anaenda kanisani lakini anakuambia mwezi wa sita lazima mwezi wa sita niende huko kuchinja ng'ombe. Sijui mwezi wa ngapi lazima niende Mwanza, lazima niende Moshi. Wanaenda huko, wanaenda kuchinja mang'ombe, wanamwaga madamu huko. Lakini utakuta wengine ndio hizo nira sasa zinazidi kuwashikilia. Hiyo sio nira ya Yesu. Na mtu akifungwa na nira ya shetani hawezi kutembea on her free will, never. Nira ya shetani inatumika sana kumfunga, na mara nyingi nira ya shetani ndio vifungo vyenyewe sasa, hizo ndio bondage katika kupata maendeleo. Unaona, inazuia nani breakthrough, ndio vifungo vya dhambi vinaingia hapo hapo, na ni kazi ya shetani kwenda kinyume cha mpango wa Mungu. We all know that. Na kuna watu wamefungwa na nira za shetani kiroho, unakuwa waoni, ndio hivyo by kufanya hivyo vitu, lakini kumbe kiroho kuna nira zinakuwa zimekamata. Utaona kuna familia zinakuwa na hamna makubaliano, kuna mifarakano tu. Unashangaa mtoto unashangaa mtoto unahangaika naye, eh? Mbona darasani nimefanyaje? Mtoto anakuwa mtukutu, bangi, anaenda kufanya wizi, vitendo. Unasema jamani, mbona mimi wazazi, mbona mimi sina hiyo tabia? Mbona kumbe ndio nira hizo sasa, yoke zimefungwa. Unakuwa unashangaa, bwana huyu mtoto tumehangaika, huyu mtu addiction. Amesema dada Ima kuhusu addiction, I think kuongelea, kuna kitu umeongelea addiction. Unashangaa huyu mtu mbona yuko addicted? Unahangaika, utampeleka kwenye counseling, utampeleka kwenye nini, utamsaidia. Hizo ni nira zinakuwa zinamshika. Kwa hiyo nira, kwa sababu tunajua nira kazi yake ni kubeba mizigo, so shetani anakuvalisha hiyo mizigo yake. Unashangaa tu, unashangaa mbona humove, kumbe kuna nira hilo limeunganishwa. Na shetani alivyo mbaya, alivyo muongo, baba wa uongo, anakubebesha yote hayo na anazidi kukufundisha uongo na kinyume cha neno la Mungu, na anaweza kukusemesha, yani uko kwenye matatizo, nenda kwa mganga, nenda kuna hao wazee. Kuna neno wanatumiaga wanasemaga sijui kuna hao wazee ndio wao waganga, hao wazee. Unafikiri mtu anaweza akafikiri anakuja is very tricky, anakuja wazee, wazee ni nini? Si ndio hao wachawi tu. Huyu mzee wa huko kijijini, ili ionekane kama ni mzee, sio mganga, ni mganga, ni wachawi, ndio hao, ndio hizo nira. Unaenda unazidi shetani sasa anakufundisha, anakuwa amekufunganisha hizo nira, anakuattach, ndio umeelewa. Au saa nyingine katika kufundisha kwake anakuwa anakuambia labda usimsamehe yule mtu, unajua yule mtu amekuumiza sana, ndio shule yake hiyo. Unaanza kubeba unaanza kubeba hiyo mizigo sasa, naye mizigo yake mnabeba naye sasa, unaanza kuteseka, na mnavyojua kwamba ambapo usiposamehe ni kubeba machungu tuto, kubeba machungu, na ukibeba machungu ndio magonjwa tayari unayabeba, ma stress, mamizigo unapata, unakuwa na huzuni saa zote. Amen. Kwa Mungu atusaidie sana sana kuomba na kutuonesha, kufungua macho ya roho. Yesu anaondoa hii mizigo, anaondoa, ameshatukaribisha, anaondoa hii mizigo ya nani, ya shetani. Tukiangalia kwenye Isaya, Mungu anaondoa hii nani, nira. Isaya 10:27 inasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Yesu atatupaka mafuta, Mungu atatusaidia, atakata hiyo nira. Yesu atatusaidia katika jina la Yesu. Lakini tukumbuke kitu kimoja, nadhani pia dada Saumu umesema, nimependa sana kwamba na sisi tuna wajibu, na sisi tuna responsibilities. Yesu anasema tumfate, tujifunge nira yake, tujifunze kutoka kwake. Amen. Kwa hiyo tuna wajibu wa kufata, tuna wajibu wa kufata. Tukipata tu ili kupata hizo ahadi zake, ametuahidi tutapumzika. Kwa hiyo na sisi tuwe na wajibu wetu. Atatupa raha nafsini, atatupa pumziko, atatupumzisha. Kwa hiyo wajibu wetu ni nini? Ndio hiyo hiyo, tutubu, tugeuke, toba iliyopondeka. Yakobo inasema 4:17, I mean Yakobo 4:7 inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. One of the things ambayo tunataka Yesu atufundishe ni tumtii, kwa sababu what the point of kufundishwa kama utii lile neno? Utii is very important. Hii ya kusema submit, mara nyingi watu wengi wanasemaga mkatae shetani atakukimbia. I don't think so. You have to submit to God first for the devil to flee. You have to submit. Na sisi tu submit, tujifunge kwenye ile nira, tutii. Anakwambia samehe, samehe, sio samehe na unarudi nyuma. Fanya hivi, nenda kwenye ibada, unafata, unajifunga ile nira yake, kwa sababu kama nilivyosema, wale wakulima wanafungaga mmoja ambaye anakuwa mkuu, ana ng'ombe ambaye anajua na mwingine mdogo. Kwa hiyo sisi ni kama wale wadogo, yeye anavyokuongoza just go. Kwa hiyo imagine shetani amekufunga kwenye nira yake, alafu wewe kila saa unamsikiliza Yesu, unamtii Kristo, unang'ang'ania tu, unavutwa, mwisho ataamua kukuachia mafuta, atakuachia tu, atasema you know what, atakutesa kila, atasema you know what, just go, go to Jesus. Kwa hiyo tufuate mafundisho ya Yesu, tufuate mafundisho ya Yesu. Nimetoa mfano wa kusamehe tena, narudia, narudia tena, yani sio kama najirudia, narudia for the sake of kuleta msisitizo. Kuna mizigo mingine tunajibebesha wenyewe, right? Tunajibebesha wenyewe kama alivyosema Ana, nimependa unasema kuna mizigo mingine ndio hiyo ya system, labda kuna uchumi, kuna nini, lakini kuna mizigo mingine ni tunaweza kuwa tunajibebesha wenyewe. Hata magonjwa saa nyingine ndio hivyo, inaweza katokana na kutosamehe, kwa sababu unabeba machungu, unastukia unapata magonjwa. Kuna dada mmoja, mtoto wangu alinichekesha sana siku moja, akasema wewe mtu moyo wako una less than kilo, una kilo zaidi ya, yani chini ya kilo 1, afu unabeba mtu wa kilo 100, unategemea nini? Mioyo yetu haijaumbwa kwa kubeba uzito. Moyo unajua hata ukiwa na mafuta tu mengi unaona unapata matatizo. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana sana sana. Again, we can use the blood of Jesus all the time. Kae katika toba all the time, tutumie jina la Yesu all the time, tusome neno all the time. Hizi nira, na ikibidi kukata hizi nira ni maombi ya ukombozi. Unajikomboa, unajikomboa katika hizi nira za shetani, kutoka kwenye bondage, vifungo, vifungo vya maagano vya shetani, vifungo vya kuzimu, katika jina la Yesu Kristo. And lastly, sijui nina muda, naomba tunaongea haraka haraka kuhusu pumziko. Ningependa kuongelea kidogo kuhusu pumziko, sababu Yesu amesema tufate, atatupa raha. Raha nafsini ni nini? Raha nafsini ni pumziko, ni rest. Na ni rest, pumziko la nafsi. Unajua unaweza kuwa na kila kitu lakini nafsi imechoka. Hakuna kitu kizuri kama kupata pumziko la nafsi. Hakuna kitu kizuri kama kupata pumziko la nafsi kutoka kwa Bwana. Kupata pumziko la mzigo ambao imekuelemea. Sio kama yule mzee anapanda ile gari bado amebeba mzigo wake. Hapana, unapumzika nafsini. Eh? Kwa hiyo ukipumzika hata akili, yani nafsi ikipumzika hata akili, unaweza kuwa unaumwa na ugonjwa lakini unashangaa uko happy kwa sababu nafsi imepumzishwa na Bwana. Na pumziko mara nyingi linakuwa lina sehemu mbili, kuna pumziko la kiroho na kuna pumziko la kimwili. Kuja kwake Yesu Kristu kulishughulikia mambo ya kiroho na kimwili. Kiroho, Yesu kufufuka kwake kumeleta pumziko katika msamaha wa dhambi, kwa sababu ukiangalia zile sheria again tumeziangalia, mnakumbuka ilikuwa unapeleka sadaka kila mwaka, unapeleka kwa ajili ya toba kila mwaka, lakini Yesu ametupumzisha rohoni, ametupa msamaha. Na mfano wa physical rest, pumziko la kimwili tunaweza kuona katika Waebrania 3:14 inatuambia wale wana wa Israeli walitoka Misri, walizungushwa miaka 40 ili kizazi kiishe, hawakuingia into his rest, rest ya Mungu ambayo ilikuwa ni the promised land, in the promised land. Mfano mwingine ni Mfalme Daudi, alikuwa anapigana vita kiitwa kutwa kutwa vita, alikuwa ndio ni kipenzi cha Mungu, alikuwa kwenye vita. Nakumbuka Mungu akamwahidi mtoto wake kwamba mtoto wako ataingia kwenye rest, atakuja kupata rest, ambaye alikuwa ni King Solomon. Sikumbuki kama King Solomon alikuwa na misukosuko ya vita kama baba yake. Sorry, nitatoa mfano wa mtu, namtolea mfano Donald Trump. Ukimwangalia kwa kweli, I don't think kama ni mtu ambaye yuko kwenye rest. Yaani ni mfano wa physical rest, kila kitu yuko mahakamani. Natolea mfano wa Harry and Meghan, unaona wanavyohangaika, kutwa kwenye matabloids, kutwa kwenye nini, mara hivi. I don't think kama wana pumziko. Namtolea mfano Diana, mnakumbuka Princess Diana, yani toka ameingia kwenye nyumba ya kifamilia, lakini I don't think if she alikuwa na rest mpaka umauti ukampata. Kwa hiyo sisi wenyewe pia tuombeane pumziko kutoka kwa Bwana, ingawa tukumbuke sisi tuna jukumu pia la kufanya. Amen. Kama alivyosema Sister Salome, anatuambia Mungu anatuambia tumtafute, tujifunge nira yake, atatufundisha, tumtii. Unaona wana Israeli walikuwa wananung'unika, ndio maana mpaka wakazungushwa mpaka wakaishia huko jangwani. Na pia mwisho kwa kumalizia, Yesu anavyotuambia kwamba mzigo wake ni mwepesi. Yesu hajatuahidi kuwa hatutakuwa na mzigo. Tutakuwa na mzigo, ila utakuwa mwepesi. Anatuambia na unasikia anatuambiaga ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, yeye ameushinda ulimwengu. Kama una amani, yeye ni mfalme wa amani, anaweza kukupa amani ipitayo uelewa wa binadamu. Kama unapita kwenye changamoto zozote, amani ya Bwana ipitayo uelewa wa binadamu. Amen. Na hapo ndio mwisho, na Mungu awabariki sana sana, na asanteni sana sana. Mwisho wangu, unless kama kuna mtu ana kitu cha kuongeza.
Amen. Nafikiri naona Datina amenyoosha mkono. Kwa hayo maswali aliyouliza Dajeni, ningeomba tuyajadili tukimaliza kipindi, tukishafunga. Kwa sasa hivi tumalize hizi pointi tulizonazo, alafu tutaendelea kujibu haya maswali baadaye. Karibu Datina. Umejimute. Sister Tina? Naona mashikolo mageni. Haya. Basi labda atakuja kuongea baadaye. Basi kwa vile tumefika mwisho, tunamshukuru Mungu sana kwa somo zuri ambalo tumefikia mwisho leo. Barikiwe sana CEO na wadada wote mliochangia na wadada wote mliohudhuria. Tunamshukuru Mungu. Kila siku tunajifunza. Na mimi wakati wametangaza kwamba tutaanza kujifunza Mathayo, nilikuwa nafanya tu ile kama something kwamba napendaga nisikilize au nisome kabla. Nikajifunza kitu kwamba tukiisoma Mathayo, by the time tumemaliza, ni msingi ambao ndio msingi wa imani yetu, ni msingi wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo tuendelee, tusikate tamaa, na pia tuendelee kuwakumbusha wengine, na Mungu atatubariki. Kwa hiyo nitakuomba wewe CEO utufungie kipindi ili umshukuru Mungu, upate muda wa kumshukuru Mungu kwa kukuwezesha kutulisha chakula ambacho umetupa. Mungu akubariki. Karibu Dapam. Umejimute Pam?
Sorry, nabonyeza na shangaa inakataa.
No.
Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja tunasema asante. Asante sana kwa uaminifu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umekuwa nasi. Asante umesema nasi. Asante umetukumbusha. Asante umetukumbusha kwamba tukutegemee wewe, lakini pia unavyojua zaidi hiyo adhabu yetu inaweza ikawa kali, lakini Mungu tusaidie sana sana. Tunaomba utuhurumie pale ambapo tumekuwa hatujasikia. Umetufundisha kuwa na moyo wa kusikia, moyo wa kutubu, wa kurudi kwako na kutubu Bwana. Tunaomba utupatie mioyo ya kutubu, tunaomba utupatie moyo ya utii Bwana, tuweze Baba kuendelea tukakuone Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kila mmoja ambaye aliingia hapa katika somo hili la leo. Asante kwa ambao hata ambao hawajaingia Bwana, asante hata kwa ambao wanakwenda kusikiliza. Asante Bwana kwa sababu umetuhudumia. Asante Baba kwa sababu umetukumbusha kwamba tuje kwako, tujifunge nira yako. Baba, asante kwa sababu umetukumbusha kwamba wewe ni mpole na mnyenyekevu. Asante Baba kwa sababu umetuambia utatupa raha, utatupa pumziko.
Tunaendelea Baba, tunapoendelea kuahirisha kipindi chetu, naomba yeyote Baba, mwanamke yeyote, mama yoyote humu ambaye anahitaji pumziko Bwana, naomba ukampe pumziko, naomba ukampe pumziko la nafsi kama ambavyo neno lako linasema Bwana, naomba ukawapumzishe, ukawape rest aidha ya nafsi hata ya kimwili Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Naomba hata wanaosikiliza Bwana, kama kuna mtu yoyote anahitaji pumziko Bwana, naomba ukamshike mkono wako Bwana, ili akapate rest in the mighty name of Jesus.
Amen.
Bwana, nasema asante kwa kuahirisha kipindi hiki, tunakushukuru na tunaendelea kuombea kipindi kinachokuja ambao utaendelea kutaingia chapter 12. Naomba Bwana ukaendelee kutuhudumia Bwana, tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Asante.
Ubarikiwe sana sana sana, Pamela.
Asanteni.